Siku ile malaika wa Bwana alitumwa na Bwana kuja katika mji wa Nazareti kwenda kumtembelea Bikira Mariamu, kumpelekea taarifa kwamba Mariamu yeye atachukua mimba naye atazaa mwana na yeye atamwita Yesu. Na Mariamu huyo huyo alikuwa ameposwa na Yusufu. Yesu asifiwe. Wakati huo Mariamu alikuwa nyumbani kwake, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Mariamu, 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 usiogope, kwa maana utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe. Na tukisoma Luka 1 mstari wa 27 na 35. Imefika tusome Luka 1 mstari wa 27 na 35.
27 anasema, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Maria. Akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule mtoto alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na malaika akamwambia, usiogope, kwa sababu kitakachozaliwa utamwita jina lake Yesu. Yesu asifiwe. Baada ya hapo Mariamu na Yusufu mumewe walienda kualikwa huko Uyahudi. Wakati huo Mariamu alikuwa na mimba. Siku zake zikatimia, naye akamzaa mtoto mwanaume, naye akamlaza horini mwa ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tufungue mioyo yetu, Yesu azaliwe ndani yetu, atoe uovu wote ndani ya mioyo yetu, atoe chuki, atoe hasira, atoe vitu vyote ambavyo vitatupatanisha na Mungu. Yesu asifiwe. Mtoto akizaliwa ndani yetu, tutakuwa na Roho Mtakatifu na Mungu atatujalia ili tuweze kumjua yeye zaidi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu, Yesu leo amezaliwa ndani yetu. Kwa hiyo tufungue mioyo yetu, Yesu azaliwe ndani yetu, atawale mioyoni mwetu, kwa maana yeye ndiye aliyekuja kutukomboa wanadamu na dhambi zetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Somo letu la leo linahusu kuzaliwa kwake Yesu. Nitaendelezea pale ambapo mwinjilisti ameishia. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 23. Naye inasema, naye atazaa mwana.
Watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa kwa ajabu sana. Kwanza, mimba yake ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo Yusufu alifikiri kwamba Mariamu alikuwa na mwanaume mwingine pembeni, akamdanganya. Yeye akijua kwamba mimba aliyokuwa nayo Mariamu ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamjia katika ndoto, akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Yusufu alipojua ya kwamba mimba aliyokuwa nayo Mariamu ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kabla hajajua mimba aliyokuwa nayo Mariamu ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, alitaka amwache kwa siri. Haleluya. Kwa sababu yeye hakujua kwamba mimba aliyokuwa nayo Mariamu ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alipokuja kuonyesha katika ndoto, ndipo alipojua kwamba mimba aliyokuwa nayo Mariamu ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa na kusudi. Hakuzaliwa tu ili aje ulimwenguni aishi. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Piwe. Hapa tunajua ya kwamba kusudi la Yesu kuja ulimwenguni ni kuja kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, hivyo akamtoa mwanaye aje duniani afe kwa ajili yetu sisi wanadamu wenye dhambi. Haleluya. Kusudi la Mungu kumtoa mwanawe wa pekee kuja ulimwenguni ni kutukomboa sisi wanadamu. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Ndio maana kwa sababu hii amri iliyo kuu kuliko zote ni upendo. Haleluya. Ni nani kati yenu ambaye akiambiwa amtoe mtoto wake kwa ajili ya mtoto mwingine atakubali? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye atakubali, lakini ni Mungu pekee mwenye upendo alikubali kumtoa mwanawe pekee afe kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wanadamu wamemwasi Mungu. Mungu amekufa kwa Yesu, Mungu amemtoa mwanawe Yesu afe kwa ajili yao, lakini wao wanadamu wamemwasi Mungu, wanatenda mambo ambayo hayafai mbele za Mungu, wanafanya machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo hii, utaupata uzima wa milele. Fungua moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako. Haleluya. Mungu ametoa amri zake watu wazitii, lakini watu hawatii. Mungu anasema usiibe, lakini mtu anaiba. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila yeye, lakini mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, anaabudu masanamu, anaenda kwa waganga ili tu apate pesa, anaambiwa atoe sadaka, anamtoa Wa milele. Haleluya.
Haleluya.
Watu wanakuja makanisani kila siku ya Mungu, lakini wanafundishwa yanapitia huku yanapitia huku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja kanisani anafundishwa, anaelewa kabisa neno, lakini akifika mlangoni mwa kanisa, anaenda majumbani mwake, analivua lile neno, analiacha, anaenda anatenda dhambi, anatenda mambo ambayo hayamfai Mungu. Haleluya. Usifikiri kwamba kuja kanisani ndio utaona uzima wa milele. Inakupasa umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fungua moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila amwaminie Yesu ameupata uzima wa milele, naye Yesu atazaliwa ndani yake. Haleluya. Maana kusudi la Yesu kuja duniani ni kuwakomboa wanadamu na dhambi zao, naye Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Aliwakomboa wanadamu na dhambi zao, aliteswa, alichomwa misumari, alipigwa mikuki ubavuni. Lakini leo hii watu ambao wamekombolewa na Yesu wanatenda dhambi, wanafanya machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu unayenisikia leo hii, umepata neema mbele za Mungu ukuisikia neno hili na kuomba leo hii ufungue moyo wako, Yesu azaliwe ndani yako, maana utaupata uzima wa milele. Haleluya. Asante.
Shangilia Baba makofi. Haleluya, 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 haleluya. Chunguza, unichunguze, ewe Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Yesu. Unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze maisha yangu, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze mwenendo wangu Yesu, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze tabia yangu, chunguza Bwana, unichunguze unichunguze wokovu wangu, chunguza Yesu, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Roho Mtakatifu amesema na wewe kupitia vinywa vya watoto hawa ya kwamba yeye Mungu alimtuma mwana wake wa pekee akautoa uhai wake kwa damu yake iliyomwagika msalabani, akakuletea wokovu na ukombozi, na sasa hakuna hukumu kwa wote waliokombolewa na damu ya Yesu. Akasema imekwisha. Lakini uko hapa umesimama katika madhabahu ya Bwana, mwenendo wako unamliza Yesu. Biblia inasema Yesu alilia na watumishi wa Mungu wametoa machozi katika Yohana 11:35. Yesu alilia na watumishi wa Mungu wamelia. Wanalia kwa sababu mioyo yao inasikitika juu ya mienendo yetu. Tunamrudisha Yesu msalabani, tunalitaja jina la Yesu, lakini hatuna mamlaka. Tunapolitaja jina la Yesu, wanaojua tumeokoka, wanaojua tunaingia katika madhabahu hii, wanashangaa kwa matendo yetu, kwa yale tunayotenda, kwa yale tunayosema. Lakini Bwana ametukumbusha leo, Yesu azaliwe ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya. Mungu aliye hai, nyosha mkono wako, sema maneno haya. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Ee Yesu, unajua maisha yangu, una moyo wangu, Inawezekana sikusikia sauti yako, inawezekana nilitenda kinyume na mapenzi yako. Nisamehe kwa damu ya mwana-kondoo. Nimelisikia neno lako, nami ninaomba, njoo Yesu, karibu Yesu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ewe Yesu, uwe Bwana. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba unishindie. Vita ni vikali, siwezi Yesu. Kuna magonjwa, kuna dhiki, kuna njaa, kuna mashetani, kuna mapepo na mateso mengi. Ninakuomba Bwana, jina langu litajwe mbele zako, uniponye, uniokoe na taabu za dunia hii, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Ninaomba tuimbe nyimbo ya kuabudu. Simama pale ulipo, tunakwenda kwenye maombi, lakini naomba niwaruhusu watoto wetu waende kwenye nyumba ya mchungaji. Bwana akubariki mtumishi wa Mungu, Bwana wabariki watumishi wa Mungu. Watoto waende kwenye nyumba ya mchungaji na walimu wao watawaongoza kile ambacho kufanya, kwa sababu wana mtihani pia wa yale ambayo wamefundishwa, watakwenda kufanya mtihani. Kwenda nyumba ya kuabudu kwa ufupi, tutamwomba Bwana na kisha tutakuwa na ushirika mtakatifu. Naomba nyimbo ya kuabudu sasa kwa dakika 5, na wakati tunaimba nyimbo hii, wale wenye mahitaji tofauti tofauti wanaweza wakaja mbele, tufanye maombi kwa ajili yao, na ndipo tutakwenda kwenye ushirika mtakatifu. Shika Bwana na nguvu zako tutembee Bwana. Bwana, shuka, shuka Bwana naweza, shuka
Shuka Bwana, shuka Bwana,
Basi haijalishi ya kwamba hujasimama mbele ya madhabahu hii, hapo uliposimama mwambie Bwana, Ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya huduma yako, ya kwamba Bwana asimame. Neno la Mungu linasema katika Isaya 54:15-17, watu kusanyana kinyume na shauri la Bwana wanaanguka, nami natamka wanaanguka waliokusanyana kinyume na shauri ya Bwana kwa ajili ya magonjwa katika maisha yako, wanaanguka na magonjwa yanaondolewa, maana Bwana amenituma kung'oa, Bwana amenituma kung'oa wote wanaokusanyana juu ya maisha yako, ndoa yako, nyumba yako, kiwanja chako, kila kitu ambacho Mungu alikiachilia kuwa baraka, nao wamesimama, wametumwa na shetani, wametumwa na kuzimu, wametumwa na yule joka, haijalishi majina yao, lipo jina moja lipitalo kila jina, nami nakwenda kulitaja, wataanguka na silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Twende mbele za Bwana. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Mikononi mwangu ni damu ya mwana-kondoo, inaibeba damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu yenye nguvu iliyotukomboa. Kwa damu ya mwana-kondoo inawainua watoto wako, kwa damu ya mwana-kondoo inawainua watoto wako, nami ninawasimamisha patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa patakatifu. Nyosha mkono wako, ninaipaza sauti yangu. Bwana ni kinywa chako, ni sauti yako Yehova. Shuka na mamlaka yako, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo. Unaona giza, wewe ni nuru, Mungu wa miungu waliofika mwisho. Neno lako linasema wewe usibiri wala ufike mwisho. Zilizojengwa madhabahu na ngome za kuzimu ukazidondoshe zikaanguka, ili watu wajue Mungu naishi nami kwa damu ya mwana-kondoo ninatamka uzima kwa jina la Yesu, uzima wa roho, uzima wa nafsi, uzima wa mwili kwa damu ya mwana-kondoo. Kila nguvu za giza, kila nguvu za magonjwa katika mwili wa mama huyo ninazing'oa ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote waliokusanyana na madhabahu za kuzimu zilizojengwa kuleta magonjwa, kuleta shida, kwa damu ya mwana-kondoo ninaziangamiza, ninaziteketeza nguvu za giza, mapango ya ibilisi, mapango ya magonjwa na vyanzo vya magonjwa katika damu ng'oka, katika nyama ng'oka, katika mifupa ng'oka. Natamka uzima, narudisha uzima uliochukuliwa na magonjwa ya kuzimu na magonjwa ya kipepo kwa damu ya mwana-kondoo. Nguvu za giza achia, ninawasha moto usiozimika, unavunja madhabahu, unang'oa mashera, unavunja madhabahu, unang'oa mashera. Toka sasa, toka chini, toka pepo, kila pando lisilotoka kwa baba yangu ninaling'oa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, katika kifua ng'oka, katika tumbo ng'oka, wanapigwa mapepo, wanapigwa wachawi, yanapigwa majini, uchawi wao, tunguli zao, hirizi zao zinang'oka, ninaamuru toka Sayuni kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, toka, achilia, toka, achilia, anga sasa. Umetumwa kuua, Yesu amenituma, ametuma kuisha, ninarudisha uzima uliochukuliwa, ulioibiwa na nguvu za giza. Achilia kuzimu, achilia madhabahu, achilia, ninang'oa kila pando katika tumbo ng'oka, katika kifua ng'oka, anga, anga, ninakuamuru kwa jina la Yesu, madhabahu za kuzimu, toka, achilia nguvu za giza, nguvu za kipepo, toka, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, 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 ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa shida yao, ninang'oa hirizi zao, ninang'oa uchawi wao, ninang'oa tunguli zao kwa damu ya mwana-kondoo, katika kifua nang'oa, katika tumbo nang'oa, nguvu za giza, nguvu za magonjwa na vyanzo vya magonjwa, ng'oka, ng'oka sasa, ng'oka sasa, katika damu ng'oka, kwenye roho ng'oka, kwenye mifupa ng'oka, kwenye nyama ng'oka. Yesu amenituma, ninarudisha uzima. Yesu amenituma, ninarudisha uzima. Umeibiwa, umetumwa kuua, umetumwa kuharibu, umetumwa kuleta mateso. Amenituma mfalme wa falme, jina lake ni Yesu, mamlaka yake iko juu yangu, nami naamuru, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, katika tumbo, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwana-kondoo ninafanya vita kwa damu ya Yesu, vita kwa damu ya mwana-kondoo ninafanya vita kwa jina la Yesu, ninafanya vita kwa damu ya mwana-kondoo, ninafanya vita kwa Ulioibiwa na kufungwa kwenye magereza, kuzimu chini ya bahari, achilia, ninaamuru, achilia, ninaamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninawasha moto, ninatuma moto kutoka utosini hata kwenye unyayo, moto ba, moto unaoangamiza, moto unaoteketeza, moto ba, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire. Mapepo yanapigwa, majini yanapigwa, tumboni zinaungua, uchawi unayeyushwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kinywa chake, achilia nyayo zake, achilia viganja vyake, achilia nyota yake, achilia kusudi la Bwana, kusudi la Bwana. Umesimama kuzuia, umesimama kuchelewesha, ninakuita juu kwa jina la Yesu, juu kwa jina la Yesu. Toka kwenye mikono yao, toka kwenye mashimo yao, toka kwenye magereza yao. Yeye anayezuia anapigwa sasa, anapigwa sasa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu. Moto unawasha, moto unawasha, unaoyeyusha, unayeyusha, unayeyusha kwenye tumbo, yeyuka, kwenye kifua, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha uzima ulioibiwa, uzima uliochukuliwa na majini na mapepo, chini nyoka, Simiani, nakata kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia, toka, nakata, toka, Simiani, toka, jaribu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyekutuma naye anapigwa chini ya bahari, kwenye milima, kwenye mashimo ya kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninashuka na upanga, ninashuka na upanga, ninaweka huru vitu tangu sasa na mapepo hauna mamlaka, magonjwa, magonjwa ya kuzimu, ya kipepo, ya anang'olewa madhabahu zao zinavunjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na kwa upanga wa Roho Mtakatifu ninafanya operation, ninang'oa makao ya majini, ya mapepo, ya mwili, ya tumbo, ya kifua, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninaponya damu, ninaponya nyama, ninaponya mifupa, narudisha afya kwa jina la Yesu iliyoibiwa na magonjwa yanayotoka kuzimu. Ninatakasa damu, ninasafisha mwili, ninatakasa mifupa, ninaponya mwili kwa jina la Yesu. Narudisha uzima ulioibiwa na magonjwa. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kila kwanza la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaponya tumbo lako, ninaponya tumbo lako, naponya huduma yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaponya mtoto wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za kuzimu, roho za kipepo zinazotumwa kuketi kwenye tumbo zinang'olewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaumba upya afya yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzazi wako natamka uzima, natamka baraka, uzazi wako ninaulinda kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za giza na siasa za kuzimu zilizoachiliwa na kuzimu na mapepo kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia kwa jina la Yesu, naangamiza kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninabomoa, natamka uzima katika taa, katika mwili, katika mifupa, katika tumbo na mtoto aliye katika tumbo lake kwa jina la Yesu. Ninamlinda na roho za kuzimu na madhabahu za giza. Tangu sasa huduma ya Ana itasimama. Achia maisha yake, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, achia Nehemia, achia familia Joseph kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha uzima kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninafanya vita, vita na nguvu za giza, vita na wachawi, vita na waganga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia familia hii, achia Benjamin, achia Nehemia, achia Geoffrey, achia Elizabeth kwa jina la Yesu. Natakasa na kurudisha, naondoa, nayeyusha kwa moto, fire, moto, fire, moto, damu ya Mwana-Kondoo. Kila vyanzo na viini vya magonjwa katika taa, katika nyama, katika mwili kwa jina la Yesu. Wanaokusanyana kinyume na shauri ya Bwana wanaanguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Palipobomoka Bwana anapajenga penye milima, milima inashushwa, penye mabonde, mabonde yanajazwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa katika Isaya 54:15, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na waita watesi wako wale wanaokushika, nafanya vita nao, ninanyamazisha Zinaungua kwa moto, kwa moto, roho za kuzimu, roho za ulimwengu, roho za watu, roho za mizimu, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninazirudisha kuzimu, nenda kuzimu, chini ya bahari, kamwambie Malkia wa mbinguni, Yesu mwana wa Mungu aliye hai anaacha maisha tena, kusudi lake litatimia, kusudi la watoto wake litatimia, kusudi la familia yake litatimia. Haya naisha atamasa amuru nyama na mifupa kwa jina la Yesu.
Kila alichoiba Ibilisi akarudishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nguvu za kuzimu, achia.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo zinang'oka, zinang'oka, zinang'oka. Walisimama wakapanga siku za uongo, kwa kalenda za uchawi, kalenda zao zinafutwa, siku za uongo zinafutwa kwa damu ya Mwana-Kondoo inazifuta. Walipanga kuanguka, inaondoa siku hiyo, inaifuta tarehe hiyo, inasema siku ya uongo. Neno la Bwana linasema katika Wakorintho wa pili 10:3, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anguka kwa jina la Yesu, ngome za magonjwa, anguka, achia familia ya Elizabeth Shaban, achia watoto wake, achia maisha yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila magonjwa, kila magonjwa na vyanzo vya magonjwa vilivyowekwa katika damu, mwili na nyama vinang'oka sasa, vinang'oka sasa. Nao walioleta, nao waliosimama wanaitwa kutoka katika mashamba yao, kutoka kwenye mashimo yao, kutoka kwenye ndege zao, kutoka kwenye vyombo vyao. Ninawaita, ninafanya vita na majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninang'oa, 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 ninang'oa kila vyanzo vya magonjwa, vya mateso na kila vita itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Pokea uzima, uzima roho, nafsi, mwili na nyama kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninamwinua Miriam na familia yake na watoto wake kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu wa miungu, narudisha uzima, narejesha uzima bila nguvu za giza na nguvu za magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatakasa damu, natakasa mwili, natakasa mifupa, ninang'oa kila vyanzo vya magonjwa. Moka kwa jina la Yesu, moka kwa jina la Yesu, moka. Nanyamazisha roho zao na sauti za damu za wanyama zinenayo mabaya, zinenayo mabaya, zinenayo magonjwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Zinanyamaza sasa, zinanyamaza sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwinua mume wake kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninamwinua Mungu kwa damu ya Mwana-Kondoo, maisha yake, maisha ya familia yake kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaweka mbele za Bwana. Wanaosimama kinyume na kusudi la Bwana wanaanguka. Ninainua haki yake, ninaitetea haki yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nilizo baraka za Bwana ninaziachilia, ninazifungua kutoka mbingu za mbingu, kuzimwachilia, kuzimwachilia. Achilia maisha ya familia hii, achilia maisha, achilia maisha ya familia hii kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanawake wanaotumwa, wanaume wanaotumwa, wote waliosimama kinyume na shauri ya Bwana ninawazuia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninanyamazisha vinywa vyao, sauti zao mbele ya ulimwengu wa roho ninaziyeyusha, ninaita kimbunga, kimbunga chenye moto, kimbunga chenye moto, nami ninawakusanya kwa kimbunga cha moto, kwa Roho Mtakatifu ninawatupa katika bahari, bahari ya Hades, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, kwa damu ya Mwana-Kondoo hawatakuwepo tena. Ninawafuta kwa jina la Yesu. Kila vyanzo vya mateso, kila vyanzo vya mateso vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Kila vizuizi ninaving'oa, kila milima inaangushwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina lako kuu niko ambaye niko, niko Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Neno lako linasema katika Danieli 6:17, waliweka jiwe wakagonga muhuri, muhuri unaonenwa lisibadilike neno lolote katika maisha ya Danieli. Ndivyo walivyofanya, walifanya kwa neema, walifanya kwa neema ya kwamba halitabadilika lolote katika maisha yake. Amezaliwa ni kiziwi, amezaliwa hasikii, amekuwa mtoto ni kiziwi, amekuwa ni mtoto haongei, ya kwamba halitabadilika neno lolote katika maisha yake. Na mimi umenituma kwa jina la nguvu na uweza kutoka juu, palipo kwaruzwa panasawazisha mabonde yao, ninayajaza milima yao, ninaiangusha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninasafiri na baraka wale majeshi ya Bwana kwenye mashamba yao, kwenye madhabahu zao, kwenye makaburi yao, kwenye mashimo yao, walikoweka kafara, walikotoa kafara, walikomwaga damu, walikolitaja jina la Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo, madhabahu hizo zinaangushwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, ngome hizo zinaangushwa, ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia roho yake, ninaamuru achilia, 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 pepo bovu, toka, achilia, pepo kiziwi, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka, achilia, toka, achilia. Itajulikana yeye aliye hai, jina lake ni Yehova, Yehova Rafa, niko ambaye niko. Moto, moto ulao, moto unaoangamiza, moto unaoteketeza, nami kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaondoa maneno yao, ninafuta maneno yao, migharama yao, agano yao na mauti, migharama yao na kuzimu, agano yao na kuzimu, ninayafuta. Haijalishi aliweka baba yake na mama yake, waliweka mababu zake na mababa, ninasema katika Maombolezo 5:7, baba zetu walifanya dhambi, sasa hawapo, nasi tunachukua maovu yao. Ninaifuta laana, ninaiondoa laana katika maisha ya Neema kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kiziwi pata kusikia kwa damu ya Mwana-Kondoo, bubu pata kusikia sawasawa na neno la Bwana katika Mathayo 9:32. Pokea kwa jina la Yesu. Na wewe pepo, pepo bubu, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Toka, achilia pepo kiziwi, ninakuapisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achilia kusikia kwake, achilia kusikia kwake. Tangu sasa ninaamuru kutoka mbingu za mbingu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Yesu.